Moja kati ya vitu ambavyo vimekamata headline this couple days ago ni kitendo cha msanii wa muziki Tanzania Harmonize kuamua kutoa msaada kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, yani machinga, mitaa ya Kariakoo in Dar es Salaam City. And as for today, kupitia Refresh we have Harmonize akizungumzia kuhusu kitendo hicho, lakini pia nini kilimsukuma mpaka akaona umuhimu wa kutoa msaada to the people in need.
Well, kwanza kabisa mimi nilikuwa na wish kufanya kitu kama kile kwa sababu ukirudisha miaka 5 tu iliyopita, mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao kuna mmoja nyingine umewaona jana. So nilikuwa nafanya kazi maeneo yale takriban miaka 2, so najua hustle, najua shurba, shida ambazo watu ambao wanafanya kazi wanazipitia. Sometimes kama mtu ambaye anauza maji kwa siku, faida yake kutwa mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku Mungu kamuona sana, akapiga sana, yani umepiga sana kwa siku unaweza kupata 4,000 5,000. So nikaona kabisa mtu ambaye anapata 4,000 5,000 hajala, hajapanda daladala kurudi nyumbani. Unaweza kufika nyumbani labda umejimeki sana kwa siku, unaweza ukawa unalaza buku au buku jelo. So mtu kama yule ukimpa 100,000 kwa moja au nyingine utakuwa umemsaidia sana, kwa sababu mimi najua hizo hadha. So nikaona okay, siku Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata wasa au nafasi nitaenda kufanya hivyo, na sitoishia vile tu kama kufanya jana. Nitakuwa nafanya mara kwa mara kila nikipata nafasi, kwa sababu naamini kuwa ndio wamefanya mimi nikawa Harmonize, au ndio wanafanya nikawa Harmonize. Hata kwenye show zangu nyingi ukiangalia watu ambao wanakuja ni watu wa hali ya chini, ndio watu ambao wanasupport mimi, mimi ni mmoja wao. So nifanya vile kama fadhila, na fadhila zile nilikuwa natamani ziwafikie watu wengi takriban Tanzania nzima au watu wote ambao wanamjua Harmonize, lakini wachache ambao wamebahatika kupata basi wawe mabalozi wa watu wengine, wachache ambao wamebahatika kupata wawe mabalozi wa watu wengine. Nitakuwa nafanya sehemu tofauti tofauti panapo majaliwa inshallah. Yeah. Kikubwa sikutaka kujua labda wana kero gani ambazo za kiundani zaidi. Kikubwa ambacho nilikuwa naangalia, najua wana shida. Na shida kila mtu anazo zipo nyingi. Kikubwa nilikuwa naangalia tunawezaje kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kushare nao, lakini pia kuwa inspire, kuambia maneno ambayo yatawafanya waendelee kufanya kazi kwa bidii. Kama kuelezea tu historia yangu kwa ufupi, kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi hapa miaka kadhaa iliyopita. So hakikisha unapambana sana, unafanya kazi kwa bidii, kila kitu kinawezekana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ataiona ndoto yako, kwa sababu Mungu ndo mgawa riziki. So ni baadhi tu ya maneno ambayo nilikuwa nawapa ya kuwa motivate na kufanya endelee kufanya kazi kwa bidii. Yes, lakini kukizungumzia swala la shida, najua shida zipo nyingi nyingi mno. Yeah.
Apart from that, pengine utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii na kukutana na post ya Harmonize baada ya kuitwa nyumbani kwa rais mstaafu wa Tanzania awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mke wake Mama Salma Kikwete. Ilikuwaje akaitwa na walizungumza nini na Mheshimiwa Jakaya Kikwete? All your questions Harmonize amejibu on Refresh ya Wasafi TV. Msikilize hapa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa former President kwa kunipa mwaliko kwenda nyumbani kwake. Hiyo sio kitu rahisi. Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri hata zaidi yangu mimi, lakini akaona Harmonize and kunipa mwaliko kupata ruksa ya kwenda nyumbani kwake sio kitu kidogo. Na hii ni mara kama ya pili au ya tatu. Nakumbuka mara ya kwanza tulienda nikiwa na Diamond na timu nzima ya WCB. Mara ya pili alinialika kwenye mwaka mpya, ilikuwa 2016 kwenda 17, kitu kama hicho. Nikaenda kuperform nyumbani kwake kijijini Msoga, kuna Morogoro kule. Nikaenda kuperform katika sherehe za mwaka mpya. Hii ni mara ya tatu. So aliniambia tu nije nimuone, nimletee na CD pia za nyimbo zangu. Nilipofika pale akaniambia, bana, mimi napenda sana nyimbo zako sana sana sana. Nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana ni Matatizo. Lakini sasa akaniambia, da, Kwangwaru hii, Kwangwaru ni nyimbo nzuri sana. So I was feeling blessed man, sio kitu kidogo. Lakini pia siku kadhaa zilizopita Mama Salma ambaye ni mke wake mheshimiwa alipata tatizo kidogo, alifiwa na baba yake mzazi. So ikawa kama imeunganika humo humo, so nilipoenda nikampa pole pia. Tena siku ambayo nilifika pale ndo kasharudi kule. Kuna so nilisikia vizuri sana.
Refresh.
Na kwa maoni zaidi unaweza ukatucheki kupitia email yetu ya refresh@wasafi.tv or kupitia namba zetu 0745222555. And that's it for today on Refresh.
Refresh.
Thank you so much for your time. My name is Leah. Tukutane tena kesho muda kama wa leo 12:30 on Wasafi TV.